Waua watu wote wema, ukabaki na mashetani kwenye familia yako. Tunatazamia nini ukiua watu wote wanaokuhubiria habari njema za Yesu, habari njema za watoto wako, habari njema za wajukuu wako, habari njema za vitukuu vyako? Unatazamia nini ukiwaua wote hao alafu ukabaki na wauaji? You will be the next. They will kill you. Asa anayeondoa uzima wetu ni shetani. Na process za utendaji wa shetani ziko hivi. Yakobo 1. Namaliza, lakini washarika wangu mimi nawaambieni ukweli. Be real. Unafiki mbaya sana. Of course kuna mazingira yanayotakuwa uwe mnafiki, lakini I say kama mtoto wako anakosea mwambie. Kama wewe ni mchungaji, waambie watu ukweli, watakukumbuka hata kwa maumivu. Hata wakikuua watasema tulimuua, lakini laiti tungemsikiliza. Bwana apewe sifa. Namalizia na Yakobo 1:13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Mchakato wa dhambi. Tamaa, una tamaa ya pesa, una tamaa ya cheo, una tamaa ya magari, una tamaa ya kumiliki dunia, inakujaribu. Alafu unakuta mtu mmoja anakuwekea usiku, yule anaongeaga ongeaga sana, hatutatoboa hii dili, hatutatoboa huyu jamaa akiwepo, tufanyeje? Pa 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 pa. Jaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Shetani anakudanganya. Wazungu wanasema devil is a liar. Shetani ni baba wa uongo, anakudanganya. Waue, uwa huyu mama ana faida gani kwako? Kwanza ameshazeeka, muue upate hela. Shetani anakudanganya, lakini hujui uhai wa mzazi wako umebeba baraka au laana kwenye maisha yako. Unadanganywa na unasikia kisauti kwa mbali kinakwambia this is not good, hii sio sawa. Kisauti kile kinakuwa ni kidogo kwa sababu hukipi nafasi. Unasikia sauti ya mchungaji Tarimo anasema hii mbaya, unamchukia, unasema huyu bana anaongeongea bana. Unachukia, ni kawaida siku zote. Hakuna mtu aliyewahi kusimama kwenye kweli ya Mungu akapendwa. Mchungaji anakushauri nenda kanisani, usifanye matendo haya, usifanye ushirikina au acha. Unachukia kwa sababu unadanganywa na tamaa yako. Mstari wa 15. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba inazaa dhambi, dhambi ya mauti. Sasa ushaua. Na ile dhambi ikikomaa inazaa mauti.